Hello guys, I hope wote tuko poa jamani. Okay, so welcome to my channel. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia kwenye channel yangu, please naomba subscribe kwenye YouTube channel yangu ili uweze kupata more content like this. Okay, my name is Leyla and stay tuned because today we're going to do something which is very very interesting. Stay with me. Okay guys, so today ninaenda kuelekeza namna gani unaweza kutumia mchele kukuza nywele yako, kuifanya iwe strong, iwe healthy na iwe very long. Recipe ambazo ninaenda kufanya leo ni recipe ambayo imetumiwa na wanawake wanaitwa Wayao. Yeah, women from China. Okay, inasemekana kwamba ndo wanawake wana wenye nywele ndefu zaidi duniani. Kwa huwa wanatumia vitu gani kutunza nywele yao na kufanya nywele yao nzuri, iwe ndefu, iwe strong kama watu tunavyosikia sifa zao mtandaoni. Kwanza kabisa utachukua mchele wako kiasi, utauweka kwenye sufuria, utapima kiasi ambacho unahisi ni sahihi kupima. Okay, then utachukua maji utaweka kidogo kwenye sufuria lako. Baada ya kuweka maji kwenye sufuria, utachukua mchele then utaanza kuupekecha. Utaupekecha kwa dakika 2-3, then utamwaga yale maji, utaweka pembeni, then utachukua maji mengine utaweka kwenye sufuria yako. Utaweka kiasi ambacho unataka, kiasi ambacho unahisi kinaweza kutosha kwenye nywele yako. Then utapekecha kwa muda wa dakika 5 mpaka dakika 8. Pekecha vizuri. Then utachukua maji hayo utaweka kwenye sufuria nyingine ambayo itatumia kwa ajili ya kuchemshia maji. Kama unaona hapo ninavyomimina. Okay, baada ya hapo then nilichukua chungwa moja, nitamenya. Nahitaji hayo maganda ya chungwa kwa ajili ya kutoa harufu ya mchele kwenye mchanganyo wangu. Okay, sorry, my bad. Okay. Then okay, nitachukua maganda nitaweka kwenye sufuria kama unavyoona hapo. Then nitachukua mafuta. Unaweza kuchukua mafuta yote ambayo unapendelea kwa ajili ya kupata harufu. Utaweka jikoni then utasubiri kwa muda wa dakika 5 mpaka 8 ili maji yako yakiwa yamechemka vizuri kama hivyo. Then utachukua chupa yenye mfuniko. Mfuniko, hakikisha tu mfuniko vizuri ambao unaweza kutunza joto lako vizuri. Baada ya kufanya vyote hivyo, utakaa utasubiri kwa muda wa wiki moja ili uweze kufanya kuapply your recipe kwenye nywele yako. Ni kuapply your recipe ya women wao, wanawake wa Kiyao wao huwa wanachukua bakuli, wanatia nywele yao yote kwenye bakuli. Yani wanainama then wanaitia nywele zote kwenye kibakuli. Lakini kwa sisi ambao nywele zetu hazijafika long ndefu ya kuwa kiasi hiko, kuinama tu hivi nywele ikae kwenye bakuli. Guys, utatumia nini? Utatumia spray bottle, ile chupa ambayo unaweza ukaweka maji then ukawa una spray nywele yako. Okay, so after one week ndivyo hivyo mchanganyo wangu unavyoonekana. Nitachukua chupa hiyo hapo ambayo nitakaenda kuwekea maji yangu. Nitachukua chujio kwa ajili ya kuchuja. Then nitachuja maji nitaweka kwenye kombe, then nitamimina baadaye kwenye spray bottle ambayo nimezungumzia. Utatoa maganda yako vizuri. Baada ya hapo nitachukua maji yangu nitamimina kwenye chupa yangu vizuri kama mnavyoona. I mean ule mchanganyo wangu ambao naenda kuutumia muda si mrefu. After that nitachukua kitana, nitaanza kuchana nywele yangu kama mnavyoona hapo. Then utachana nywele yako vizuri kabisa. Lakini baada hapo nitaanza kuzifunga nywele katika mafungu. I mean mabutu. Okay, utaifunga kwa mabutu kadhaa ambao yanategemea na nywele yako ni nyingi kiasi gani. Okay, mimi nilifunga mabutu 4 ili iwe rahisi kwangu kuspray maji yangu, kwa sababu nisingeweza kufunga hivyo ingekuwa ni ugumu. Unajua nywele ikiwa nyingi imejaa kwenye kuspray inaweza kuwa shida kidogo. So niliamua kufunga hivyo ili nirahisishe wakati na spray maji yaweze kuingia vizuri kwenye nywele yangu. Okay, then nitachukua maji nitaanza kuspray mchanganyo wangu ule wa maji ya mchele, nitaanza kuspray, nitafungua nywele moja moja then nitaspray kama unavyoona hapo. Then okay, nimespray kichwa kizima, lakini hapo sasa naichanganya nywele vizuri. Maji yangu yashaenea kichwa kizima kama mnavyoona. Yaani hakikisha maji yameenea nywele zote, nywele imeloa iko vizuri. Then nachukua mfuko, nitavaa mfuko. Kwa sisi ambao hatuna zile kofia Uswahilini na nini, unavaa mfuko sio mbaya. Unaweza kuivaa mfuko kama hivyo, utasubiri kwa muda wa nusu saa, dakika 30. Baada ya dakika 30 unaweza ukaanza kuosha nywele yako. So then nikaanza kuosha nywele yako hapo. Nimetumia hydrating shampoo kutoka Shime Organic kama mnavyoona hapo na apply. Hakikisha unapaka shampoo yako nyingi, unasugua vizuri kichwa kizima ili kuondoa harufu ya mchele kwenye kichwa chako. Yani sugua vizuri kabisa, hata mara tatu mara nne, inategemea na una shampoo ngapi. Unaweza kuoshea hata mbili tatu, yani ili mradi tu hivyo. Then nimekausha nywele yangu kidogo, nikasema napaka leave in conditioner kutoka Shime Organic kama kawaida. Then hiyo ni nzuri sana hizi hapa, inasaidia sana katika kuongeza nywele, kuipa nywele moisture. Leave conditioner kama tunavyojua kazi yake, okay? So hapo ndo niko na apply. After kupaka leave in conditioner vizuri, nikasema okay, kwa sababu sina mpango wa kusuka, ngoja ni apply hair growth oil also from Shime Organic. Haya ni mafuta mazuri sana sana sana, yanasaidia kukuza nywele vizuri, na nimeyapaka hapo kwa sababu nywele yangu ikija kukauka, kwa sababu siingie kwenye steaming au si blow dry, ili nywele yangu ikikauka isiwe kavu sana. Kwa hiyo hapo nitaichana nywele yangu vizuri. Process ilikuwa ni ndefu sana sana sana, lakini tumemaliza. Baada hapo, kitu kimoja cha muhimu ambacho nilichoamua kufanya, niliamua kupima nywele yangu.
Nilipima ili nione after 2 weeks nikirudi hapa itakuwa imerefuka kwa inchi, not inchi, inchi ngapi? Okay. Itakuwa imerefuka kwa inchi ngapi? So nitakaporudi kipimo chetu kitakuwa hapa. Okay? Okay. Okay guys, so that's it for today. Naomba muendelee ku stay with me. Nitapost video nyingine ya kuhusiana na this recipe, muendelezo wake, kuona nywele yangu imekuwaje after 2 weeks. Okay, so bye for now and welcome for later. Nitapost vitu vingine, naombeni muendelee ku stay with me, subscribe and share this video, likes kwa TikTok, please comment, do everything. So bye bye.